Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Jugo Media, kama ulivyoona basi ibada ya misa takatifu au adhimisho la misa takatifu ya jubilei ya miaka 50 ya parokia hii ya Mtakatifu Augustino Ukonga, lakini vile vile kutabaruku kanisa pamoja na kuweka wakfu altare, na vile vile leo tumesherehekea jubilei ya miaka 50 ya kwaya hii ya Mtakatifu Augustino. Wamekuwa wakiinjilisha kupitia hizi talanta ya uimbaji kwa takriban miaka 50 sasa. Na tupo na mwanakwaya mmoja hapa wa kwaya Mtakatifu Augustino hapa Ukonga. Atajitambulisha yeye ni nani, lakini pia atatuambia cheo chake ni kipi hasa, na atatupitisha katika safari fupi ya Mtakatifu Augustino Ukonga mpaka hii leo kuanzia mwaka 1971. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hebu jitambulishe kidogo ili watazamaji wetu waweze kufahamu tunaongea na nani.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Michael Chile. Kwa uongozi katika kwaya ni mwenyekiti wa kwaya hii ya Mtakatifu Augustino ambao leo wanasherehekea miaka 50 tangia kuanzishwa kwa kwaya hii.
Kabla ya swali lolote, kwanza tuwape hongera kwa kutimiza miaka hiyo 50, maana ni karibu wanasema nini? Ni nusu karne.
Karne. Kweli asante sana, tunashukuru na sisi kweli tunashukuru kutimiza hiyo miaka 50, manake ni hata kwa mtu ni umri mkubwa ambao sasa hivi anaweza kuwa ana wajukuu kama ikiwezekana. Kwa hiyo ni jambo la heri sana na ni jambo la kumshukuru Mungu kufikia mpaka leo bado tunaendelea na utume wetu wa uimbaji katika kumsifu Mungu kwa njia ya nyimbo na kutangaza neno lake ili Mungu atukuzwe na binadamu watakatifuzwe. Asante sana.
Naam, asante sana. Hebu tuambie kidogo, takriban miaka 50 mmekuwa mkifanya uinjilishaji kupitia uimbaji. Ni kuna tofauti gani sasa ya kwaya Mtakatifu Augustino mwaka 1971 kipindi kile mnaanza na leo katika mafanikio haya mnaazimisha miaka 50 mwaka 2021?
Kwa kweli ni mabadiliko yapo, kwa sababu kwa mfano ukiangalia miaka ile ya kuanzia hata miaka ya 90 au 80 kitu kule, uimbaji ulikuwa haujaenda mbali sana. Tulikuwa sometimes watu wanaweza wakaimba kwa kutumia kusikiliza, usomaji wa nota ulikuwa ni watu wachache sana, labda mpaka frateri atoke Kipalapala au ndio aje kuwafundisha kwenye kwaya. Tofauti na sasa hivi, kwa mfano kama kwenye sauti zetu, labda sauti ya tatu unaweza ukakuta walimu wako watatu pale, sauti ya nne au wawili, yani wengi wanajua kusoma nota. Kwa hiyo ukiangalia ni maendeleo makubwa kwa kweli, ukilinganisha na tulikotoka mpaka leo, tumepiga hatua kwa kweli, tunashukuru Mungu.
Na wito wako sasa kwa wanakwaya wengine au kwa kwaya nyingine ambazo na zenyewe zinatamani siku moja zije zifikie jubilei ya miaka 50. Ni wito wako ni nini na ni nini kilifanya mpaka kwaya ikaendelea kudumu kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 50? Maana tunaona kwaya zinavunjika nyingi sana siku hizi.
Wito wangu ndio kama nilivyokuwa naweza tu kusema kwamba jinsi inavyojulikana kwamba mwanzilishi wa kuimba alikuwa ni Lusiferi ambaye alikuwa anamwimbia Mungu. Sasa baada ya majivuno na nini akaangushwa chini. Halafu sasa maana yake ni kwamba sisi waimbaji wote ni kama tumechukua nafasi ya shetani. Kwa hiyo anapata hasira sana akiona sisi tumsifu Mungu kwa uzuri ambayo ilikuwa ni kazi yake. Kwa hiyo ndio maana utakuta sisi wanakwaya tunapata matatizo mengi kwenye kwaya, na ukuta labda majivuno watu au na mambo mengi kama hayo. Sasa wito wangu kwa ujumla tu ni kwamba uvumilivu, tunapokwazana tusameheane, utii, anayekuwa kiongozi tunamtii na mambo kama hayo. Ndio hapo tutakapoweza kudumu katika uimbaji kwa muda mrefu bila matatizo. Asante.
Naam, na pia tumeona mmezindua pale albamu yenu mpya kabisa. Hebu tuambie kidogo maandalizi ilikuwaje katika kuandaa nyimbo hizo za sherehe ya jubilei na nyimbo zingine, na pia washirikishe nyimbo zilizopo katika DVD na namna ambavyo wanaweza kupata, maana tumezurusha mtandaoni, watu wanajua watakuwa wanauliza kwamba tunapataje hizo nyimbo na kuna album ina nyimbo gani zingine.
Okay. Kama ulivyoona na nilivyotangulia kusema kwamba ni jambo la heri kumshukuru Mungu. Kwa hiyo katika kuliona hilo, tuliona jubilei yetu ya miaka 50 hii isipite hivi hivi. Kwa hiyo tukaamua kuandaa albamu nzuri sana ya kumshukuru Mungu. Albamu hiyo inaitwa Tumshukuru Mungu, Jubilei ya Dhahabu. Mandhari ya albamu nzima kwa ujumla ni nyimbo za kumshukuru Mungu kwa yote ambayo ametutendea na tukikumbuka jinsi tulivyopita. Kuna wakati labda kwaya inapata msukosuko hivyo, saa ingine wanakwaya kwa wachache, saa ingine hivyo, mambo kama hayo, lakini mpaka tunadumu leo tunafika hapa uliposikia. Kwa hiyo ni album nzima ni nyimbo za shukurani kwa kweli na kuhimiza maendeleo tu ya kuimba na kudumisha imani yetu ya Katoliki.
Mimi ndugu Chile ni kushukuru sana na pia niendelee kukupongeza na kukutakia sherehe njema ya jubilei ya miaka 50.
Asante sana.
Endelea kuwa pamoja nasi, tunakupitisha katika mazingira haya ya Parokia Mtakatifu Augustino. Tutaongea na watu mbalimbali ambao tuko pamoja hapa kwa ajili ya kusherehekea jubilei hii. Endelea kuwa pamoja nasi.